Hili. Ni swali lenyewe limeulizwa hapa, nasema nidhamu kwa TFF imekuwa ikichukuliwa kama mzaa mzaa. Ni kipi kifanyike ili iweze kuheshimiwa TFF?
Kwa swala la TFF mimi nasema tu kwa wanasemaje, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, umeona? Kwa hiyo kwa swala la TFF either na Manara au na wanachama wao clubs hizi nazungumzia na nini, ni wao wenyewe wanavyojiweka ndio vile watu wanavyowachukulia. Unajua hata wewe katika familia yako ukijiweka either mpole mpole au una vitu vya ajabu, basi na watoto wako watakuchukulia hivyo hivyo, yani heshima itakuwa hakuna. Umeona? Na maana nasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo kwa sababu gani? Kwa sababu swala la Manara, unajua Manara kuongea utumbo utumbo au maneno ya ajabu ajabu hajaanza leo. Umeona? Manara kaanza muda na wadau wengi walikuwa wanalalamika tokea akiwa Simba kule. Umeona? Na kuna kipindi alikutana na rungu la Malinzi kama sikosei. Alifungiwa, lakini bado kuna baadhi yetu tuleta ushabiki wetu kama kaonewa kafanyaje kufanya kisa yuko huku. Na yeye huyo alikuwa madarakani ndo amekuja kufanyaje kumfungulia. Umeona? Akaja akamfungulia kwamba aendelee na shughuli zake. Umeona? Na kuna mambo mengine mengine madogo madogo yanaendelea, anafanyika, anafanya hivi, anafanyika, anafanya hivi, anafanya hivi. Ashaye kuita watu kilo 800 kama alishamuita nani huyu makamu wa rais wa makamu mwenyekiti wa Yanga Mwakalebela kwamba ana kilo 800 sio nini. Sasa hayo yote hayo kuna kipindi atakiwa kama baba. Wewe baba wewe huwezi kumuona leo mtoto wako anakuja mtu nje au unamsikia mtoto kama uko nje hapo unasikia mtoto kama anamtukana mtu mzima. Wewe bwana hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, afu wewe unakaa kimya tu. Umeona? Mwisho wa siku utakuja kutukana naye mbele ya wageni wako ambao unawaheshimu. Kwa hiyo kilichotokea kwa Manara kaja kukifanya mbele ya hadhara. Umeona? Kwamba kaonesha nidhamu mbovu mbele kwa rais wa soka la Tanzania, umeona, mbele ya hadhara ya watu. Na kwa watu wengi kama viongozi wa serikali na kila kitu hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku hii fimbo inamchapa yeye mwenyewe na ni Karia.